Na mtazamaji, mambo yanazidi kushika moto katika ulingo wa kisiasa, huku habari za hivi punde zinazochipuka ni kwamba Musalia Mudavadi ameweza kumjibu vikali madai ya Raila Odinga kuwa maafisa wa IEBC waliotofautiana na uchaguzi wa mwaka wa 2022 walikimbilia Marekani kwa kuhofia maisha yao. Akiongea huko kaunti ya Uasin Gishu, Mudavadi alisema matamshi ya Raila ni ya uongo na uongo mweupe. Alisema kuwa sheria ilisema kuwa Rais William Ruto alishinda uchaguzi huo, akisema kuwa Cherera 4, yani Cherera wanne kwa mabano, wanataka kuharibu utawala wa sheria. Tuliamua kuwa rais ni William Ruto, habari nyingine zote ni propaganda tu, Musalia Mudavadi alisema. Uongo huu wa kila mara kuwa baadhi ya watu waliotaka kuvuruga uchaguzi wamekimbia kwa sababu maisha yao yapo hatarini ni uongo, ni uongo na ni uongo wa kizungu, yani uongo mweupe. Hakuna mwenye tatizo nao, sheria itabaki kuwa ya kawaida ikifuatwa na uchaguzi ukashinda. Wao ndio walitaka kuharibu, alisema Musalia Mudavadi. Musalia aliendelea na kudai kuwa ni Cherera wanne fahamu ndiyo iliyowafanya wakimbilie Marekani. Aliongeza kuwa upinzani haufai kulaumu utawala wa Ruto kwa hali ngumu inayowakabili maafisa hao wanne wa IEBC. Ikiwa ufahamu wao wenyewe wa hatia unawafanya wakimbie, wasijaribu kulaumu serikali ya William Ruto, Musalia Mudavadi aliweza kumwambia Raila Odinga. Je, mtazamaji, unamuunga mkono Musalia Mudavadi au bado unasimama naye baba Raila Odinga? Na kuachia uwanja huo comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.